HATIMAE MBUNGE auawa kwa kukatwa kichwa. Polisi nchini Nigeria wanachunguza kukatwa kichwa kwa mbunge wa jimbo la kusini mashariki wa Anambra, ikiwa ni wiki moja baada ya watu wenye silaha kumteka nyara pamoja yeye na msaidizi wake. Mwili wa Okechukwu Okoye ulipatikana mwishoni mwa juma ukiwa na majeraha ya kukatwa, ambapo gavana wa jimbo la Anambra Charles Soludo amelaani mauaji hayo na kusema ni ya kinyama na ya kushtua. Hadi sasa mamlaka hazijabaini aliye nyuma ya mauaji hayo, japokuwa zawadi kubwa imetangazwa kwa yeyote atakayetoa taarifa zinazowezesha kukamatwa kwa wahusika hao. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Polisi nchini Nigeria wanachunguza kukatwa kichwa kwa mbunge wa jimbo la kusini mashariki ya Anambra, ikiwa ni wiki moja baada ya watu wenye silaha kumteka nyara pamoja yeye na msaidizi wake. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuondoka Mei 24 kuelekea Accra, Ghana kwa ziara ya kikazi ya siku tatu. Ikiwa nchini atashiriki mdahalo wa wakuu wa nchi utaojadiliwa fursa changamoto zinazokabili nchi za Afrika, ikiwa ni pamoja na kuwezesha na athari za mabadiliko ya kitabia nchi, kupanda kwa bei ya vyakula na bei ya nishati. Aidha, anatarajia kupokea tuzo ya mwaka 2022 ya Barclays Ndiaye kwa mafanikio ya ujenzi wa miundombinu na usafishaji ambayo hutolewa kila mwaka kwa wakuu wa nchi inayofanyika huko nchini Accra, Ghana, na marais waliofanya vizuri wote watazawadiwa zawadi hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Accra, Ghana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuondoka na kuelekea Accra, Ghana kwa ajili ya ziara ya kikazi ya siku tatu. Na taarifa kutoka kwa Morogoro, mganga mkuu wa wilaya ya Gairo Morogoro Dustani Mshana amesimamishwa kazi kwa tuhuma ya wizi wa mafuta lita 100, kununua kompyuta chakavu, matumizi mabaya ya ofisi, kutosimamia vizuri idara yake ya kazi. Maamuzi hayo yamefanywa na baraza la madiwani la Gairo, ambapo mwenyekiti wa halmashauri hiyo Lacho Nyagasi amesema baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kuchukua hatua kwa watumishi wengine wenye tuhuma mbalimbali. Aidha, wakuu wa wilaya wa Gairo Jabiri Makame amesema wote waliotajwa kuhusika na ripoti ya mkaguzi wa fedha serikali CAG wilayani hapo watachukuliwa hatua stahiki. Ni taarifa kutoka huko mkoani Morogoro. Mganga mkuu wa wilaya Gairo Morogoro Dastan Mshana amesimamishwa kazi kwa tuhuma za wizi wa mafuta lita 100, kununua kompyuta chakavu, matumizi mabaya ya ofisi, kutosimamia vizuri idara yake ya kazi. Na taarifa kutoka huko Kilimanjaro, baadhi ya wanawake wa kijiji cha Shumanda kata ya Mandani wilaya ya Hai wamekimbia makazi yao kutokana na kuibuka kwa wimbi la wanaume wanaofanya vitendo vya ubakaji. Matukio hayo yamefanyika yanadaiwa kutokea katika maeneo ya mtoni, wakati wanawake wakifuata maji ya mchana na usiku wanafanya uhalifu huo kujulikana kwa jina la teleza teleza. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai amemwagiza kamanda wa polisi mkoani humo Simon Muingwa kushughulikia tatizo hilo, ambapo naye amesema ataunda kamati maalum kuhakikisha wanawatuhumu na kuwakamata watuhumiwa. Ni taarifa kutoka kwa Kilimanjaro. Baadhi ya wanawake wa kijiji cha Shirimatunda kata ya Mnadani wilaya ya Hai wamekimbia makazi yao kutokana na kuibuka la wimbi la wanaume wanaofanya vitendo vya ubakaji. Na taarifa kutoka huko Dodoma, mbunge wa Ukonga amesema licha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuonya kuhusu mkandarasi kupewa tenda nyingi kwa wakati mmoja, wizara husika ililipa kandarasi kampuni ya Kichina ya Sino Hydro ujenzi wa awamu ya tatu ya mradi wa mwendokasi huko Mbagala Magomeni, licha ya kuwa na ajenda tano wakati huo huo. Amenukuu sehemu ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Desemba mwaka 2021 alizindua awamu ya pili ya mradi wa BRT chini ya kampuni ya Sino Hydro, ambapo alisema, niombe sana viongozi wa halmashauri mliopo huku muwe macho, lakini wakati mwingine nasi serikali labda tuna tatizo. Unaweza kukuta mkandarasi mmoja ana kazi 4 au 5 kwa wakati mmoja. Ameendelea, Sino Hydro ilipewa mradi wa BRT awamu ya tatu kuanzia Gongo la Mboto Kariakoo. Mkandarasi huyo ambaye kilomita 2.5 zimetinduka na kuleta ofa huko Mbagala, aliyelipa wafanyakazi na wazabuni wameenda kuongezewa kazi nyingine. Ni taarifa kutoka huko Dodoma. Mbunge wa Ukonga amesema licha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuonya kuhusu mkandarasi kupewa tenda nyingi kwa wakati mmoja, wizara husika ililipa kandarasi kampuni ya Kichina Sino Hydro ujenzi wa awamu ya tatu ya mradi wa mwendokasi Mbagala Magomeni licha ya kuwa na ajenda 5 wakati huo.
Taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, mvua kubwa ilionyesha Mei 21 na 22 imesababisha mafuriko makubwa yaliyosababisha wakazi wengi wa Durban kuhamishwa katika makazi yao halisi. Hiyo imetokea mwezi mmoja tangu mafuriko yasababishe vifo vya watu zaidi ya 400. Miundombinu mingi ikiwemo barabara imeharibika na majengo mengine yapo hatarini kuanguka. Ripoti kamili ya uharibifu bado haijatolewa, lakini mamlaka inasema kuna baadhi ya maeneo yamekuwa kama kisiwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, mvua kubwa ilionyesha Mei 21 na Mei 22 imesababisha mafuriko makubwa yaliyosababisha wakazi wengi wa mji wa Durban kuhamia katika makazi yao. Hali hiyo imetokea mwezi mmoja tangu mafuriko yasababishe vifo vya watu zaidi ya 400. Na taarifa kutoka huko nchini Ukraine, mahakama imemhukumu mwanajeshi wa Urusi Vladimir Shishimarin kifungo cha maisha jela kwa mauaji ya raia. Hii ni kesi ya kwanza ya uhalifu ya kivita tangu vita kati ya Urusi na Ukraine kuanza. Mwanasheria wa mwanajeshi huyo amesema hukumu iliyotolewa sio ya kushangaza kwa sababu kumekuwa na shinikizo kutoka kwa jamii za nje. Ukraine imeishtumu Urusi kwa kukatili dhidi ya raia, ikidai imebaini zaidi ya makosa 10,000 yanayoweza kuhusishwa na uhalifu wa kivita. Hata hivyo, Urusi imekanusha madai hayo pamoja na tuhuma za kuwalenga raia. Ni taarifa kutoka huko nchini Ukraine, mahakama imemhukumu mwanajeshi wa Urusi Vladimir Shishimarin kifungo cha maisha jela kwa mauaji ya raia. Hii ni kesi ya kwanza ya uhalifu wa kivita tangu vita kati ya Urusi na Ukraine kuanza. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, rais wa Marekani Joe Biden akiwa katika ziara Tokyo, Japan, amesema Marekani imesema ipo tayari kushambulia kijeshi China ikiwa taifa hilo litamshambulia Taiwan. Kauli hiyo ya Joe Biden imetokea kwenda kinyume na utaratibu wa Marekani na kukwepa kuzungumzia mgogoro uliopo baina ya China na Taiwan uliodumu kwa miaka mingi. Mara baada ya kutolewa kwa kauli hiyo, China imejibu kwa kusema kuwa Marekani inacheza na moto na kudai suala la Taiwan ni mambo ya ndani ya China. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden akiwa katika ziara ya Tokyo nchini Japani amesema Marekani imesema ipo tayari kuishambulia kijeshi China ikiwa ni taifa hilo litashambulia nchi ya Taiwan. Na katika michezo na burudani, hatimaye serikali ya Uingereza imeonyesha njia ya wazi kwa bilionea Roman Abramovich kuruhusiwa kukamilisha mchakato wa kuiuza klabu yake kwa Ted Boehly kwa paundi bilioni 4.25, shilingi trilioni 12.3 za Kitanzania ndani ya saa 24 zijazo. Vyanzo vinaeleza kuwa kuna mafanikio makubwa katika mazungumzo wakati huo ambapo passport Abramovich inashughulikiwa na kamisheni wa wilaya baada ya awali kuwekewa vikwazo. Hatua hiyo ilifikishwa baada ya kukabiliwa na kuwa na deni ya paundi bilioni 1.6, karibu trilioni 4.6, ambayo Chelsea inadaiwa na Abramovich haitalipwa kwa tajiri huyo wala kwa watoto wake. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza. Hatimaye serikali ya Uingereza imeonyesha njia ya wazi kwa bilionea Roman Abramovich kuruhusiwa kukamilisha mchakato wa kuiuza klabu ya Chelsea kwa Ted Boehly kwa paundi bilioni 4.25 sawa na shilingi trilioni 12.3 za Kitanzania ndani ya saa 24 zijazo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.